Sawa, nimekuelewa. Ulichokihitaji kwangu mimi nimekielewa. Lakini kuna mambo matatu ambayo mimi sipendi mwanaume awe nayo. Au mambo ni kama uongo. Mwanaume akiwa muongo mimi huwa sipendi kabisa. Yaani simpendi kabisa. Cha pili, uhuni. Ushakuwa muhuni muhuni, yani hivyo sipendi. Cha tatu, mwanaume mshirikina au anayejihusisha na mambo ya kishirikina huwa sivutiwi naye kabisa.
Kiukweli Debora, mimi nimekuelewa kuhusiana na hayo mambo matatu, na nikuondoe wasiwasi, kutoe wasiwasi kwamba kuhusiana na uhuni, uongo pamoja na ushirikina, mimi hivyo vitu sina kabisa. Sawa? Na kulingana kwa sababu mimi nakupenda sana, hakuna haja ya kunitilia wasiwasi kuhusiana na hilo. Lakini vipi, baadaye tunaweza tukaonana wapi?
Ni pale pale tunapokutana mara kwa mara.
Basi sawa, mimi nitafurahi kama tutakuwa pamoja.
Sawa, haina shida.
Wewe si unaenda hivyo?
Mm.
Basi sawa, mimi ngoja nipandishe huko juu.
Haina shida.
Okay, sawa.
Shogangu, naomba ushauri. Kuna kijana hapa mtaani anaitwa Kazezengwa. Ananisumbua sumbua toka muda mrefu.
Kazezengwa.
Eh.
Huyo namjua mimi, kuna mwingine?
Huyo huyo, hakuna mwingine shoga.
Basi wewe namjua mimi. Ni kaka mmoja hivi mstaarabu hivi, hana shida. Yaani mtaani hapa pote sijawahi kumsikia na skendo zote mbaya. Sasa shoga yangu ndio hivyo. Kwa mfano ningepata mimi hiyo bahati, hata nisingeichezea. Shoga yangu.
Basi mimi nitaenda kumwambia, maana tutaonana tena huko tunakoonanaga.
Poa.
Wakuu, mimi Kazezengwa nimekuja hapa kijana wenu, na mnafahamu fika kwamba mimi ni mtoto wa kilinge hiki. Lakini nataka niwaambie kwamba kuanzia sasa hivi na kuanzia leo mimi sihitaji tena masuala ya kishirikina. Haiwezekani. Haiwezekani mimi nagombana na watu. Haiwezekani mimi mnanizuia kupata mke. Mnanizuia kupata mchumba. Hicho kitu hakiwezekani kabisa, hakiwezekani kabisa, hakiwezekani kabisa. Wakuu, mimi kijana wenu Kazezengwa nimefika. Nasema hivi, sihitaji haya mambo ya kishirikina. Sihitaji uchawi mimi. Kuanzia leo mimi sitaki. Kwa nini mnanilazimisha? Mimi nakosa amani mtaani huko. Nakosa amani. Nifanye nini sasa?
Nashukuru leo umejitokeza mbele yangu mimi hapa. Nataka niongee na wewe kwa sababu nimechoka, nimechoka, nimechoka. Na kuanzia leo sihitaji masuala ya kishirikina.
Wewe kijana, sisi tumekulisisha mikoba hii kutoka katika kilinge cha Kazezengwa. Leo hii unavikataa vilinge, unaikataa mikoba ya babu zako. Sasa kuanzia sasa hivi tutakuonyesha kama sisi ni wakina nani.
Aha, nasemaje? Huwezi kufanya lolote kuhusiana na mimi. Mimi ndiyo Kazezengwa, mjukuu wa Kazezengwa miaka hiyo, na kwa sasa hivi nimekataa hizi mila potofu. Sizitaki, sizitaki na sizihitaji.
Sisi ndio mababu zako, tutakuonyesha kama sisi ni wakina nani. Sisi tumetoka katika kilinge hiki.
Fanya vyovyote unavyofanya, lakini sihitaji mimi maswala, sihitaji unifuatilie.
Aha, wewe kijana, wewe kijana, unaondoka, unaondoka, tutakuonyesha.
Debora, mimi nimekuita hapa, sina mazungumzo mengine. Sijui unanifahamu vizuri. Ninachokihitaji mimi kuanzia sasa hivi, sihitaji mahusiano yoyote na wewe. Usinitumbulie macho mimi wewe. Mimi nataka tuvunje haya mahusiano yetu kwa sababu sikupendi. Sikupendi kabisa na sikuhitaji katika maisha yangu. Sijui unanifahamu Debora. Na kitu kingine nataka nikwambie Debora, haya mahusiano yangu mimi na wewe yanaingia kwenye familia zetu, yanafanya familia zetu mimi sieleweki kule nyumbani. Kwa hiyo basi, kuanzia leo mita 200 na mimi mita 200. Endelea na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu. Sijui umenielewa? Naondoka.
Ni wewe unayeongea maneno haya au? Maana yani sikuelewi hapo, sikuelewi.
Nadhani mimi ni mtu na akili zangu. Ninaelewa nini nafanya. Hata wewe mwenyewe ni mtu mzima. Kama niliweza kukutongoza na ukakubali, na sasa hivi nakwambia kwamba tusitishe haya mahusiano, kwa nini unakuwa mgumu kuelewa? Kwa nini unaning'ang'ania? Nimekuambia familia yangu mimi haielewi haya mahusiano. Naondoka.
Kazezengwa, mbona kama unanichanganya hivi? Mbona kama sikuelewi? Yaani nahisi kuchanganyikiwa kabisa. Yaani nahisi kuchanganyikiwa. Mimi nishaambia mashoga zangu, nimeambia ndugu zangu. Afu yani leo anakuja kuniambia vitu kama hivi. Mbona yani jamani, huyu mwanaume kakutwa na nini jamani? Kazezengwa, ni akili zako kweli wewe?
Kama nilivyokuambia, Kazezengwa ni mshirikina. Mimi na ushahidi wote.
Wewe umemwona wapi wewe uchawi na wewe uchawi wako umeona naye wapi? Eh? Eti ulikomuona naye wewe wapi? Yule mkaka watu alivyomstaarabu vile, mpole, mnyenyekevu, leo hii mnamuita mchawi. Shoga yangu, hilo sikusapoti kabisa kwenye hilo. Bali hata ungeongea mengine ningekuelewa. Hapo.
Watu wote hapa wanajua kwamba Kazezengwa ni mshirikina. Wewe tu ndo hujui.
Shoga yangu, kusutwa sitaki. Sutwa peke yako. Kaka watu mpole vile. Kweli leo mjamsingizie jambo kubwa hivyo. Hapana. Endelea kumsingizia.
Ndugu wangu, nakumbuka uliniambia una mahusiano na Kazezengwa.
Ndio.
Kabla ya kuwa na mahusiano naye ulitenga muda wa kumchunguza au umekurupuka tu?
Kaka, unajua yule kijana kwa ufupi, yani kwa kifupi nilimchunguza. Nilienda kumuuliza rafiki yangu akaniambia hana shida.
Hivi una akili timamu kweli? Yeye unahitaji kuwa na mahusiano na mtu, unahitaji kuwa na mume afu unamtumia mtu kukuchunguzia mtu. Eh? Sasa kwa taarifa yako, kama ulikuwa mjui yule mtu vizuri, yule mtu ni mshirikina na yule mtu ni mchawi. Sio, umenielewa? Sio zaidi ya mara tatu au mara nne nimekutana naye njiani na sehemu tofauti tofauti akifanya mambo yake ya ajabu ajabu ya kishirikina ya kichawi. Yeye unawezaje kuwa na mtu na mahusiano ovyo ovyo tu na kurupuka unatumia marafiki zako? Ina maana wewe ni mtoto mdogo? Unashindwa kutumia muda wako kumchunguza mtu? Eh? Sasa mimi nisikilize nikwambie. Sawa? Achana na huyo mtu wako. Huyo mtu wako ni mshirikina, huyo mtu wako ni mchawi, asije akatuletea matatizo kwa familia yetu. Sio, umenielewa? Na ukiendelea kuwa naye huyo mtu, matatizo yote akija kuupata, usije ukanielekeza na usije ukanifuata unalialia na kuzabua mabao. Tumeelewana? Achana naye kabisa, yani sitaki matatizo kwa familia yetu. Hivi Ruvanda, kinachoendelea kwenye hiki kijiji unakielewa kweli, unakijua au na wewe mwenzangu ndo unakipuuzia tu?
Kitu gani?
Hivi nikikwambia huyu Kazezengwa jamaa yetu ni mshirikina, unaweza kaamini?
Kwani Kazezengwa ukafanya nini? Kwa sababu mimi sioni makosa yake yoyote.
Yaani ninavyokuambia ni zaidi ya mara tatu nimekutana naye njiani. Siku ya kwanza nimekutana naye amebeba moto hivi, sawa? Amebeba moto hivi kabisa kwenye chungu na uona. Siku ya pili nimekutana naye mimi naenda, yeye anarudi. Sawa? Nimefika mbele nimekutana na Kazezengwa mwingine. Yule jamaa ni mshirikina. Yule jamaa ni mchawi, mimi nakwambia. Huwezi amini.
Wewe acha kunichanganya bwana akili yangu ndugu yangu. Labda wewe labda ulipiga vitu vyako kidogo. Mara na wewe labda unaonekana ulipiga vitu vyako ukawa umeona kama watu wameenda, watu wamerudi, lakini mimi ninachoamini Kazezengwa ni mtu mzuri tu, hana maneno kama hayo.
Yaani unanishangaza, afu ni rafiki yako unavyomwambia eti wewe hujui kama Kazezengwa ni mchawi.
Yaani ndugu yangu hapo mimi ndo unaniambia hiyo ni habari mpya kabisa kwangu. Sawa. Sasa hapa hili swala la ushirikina unajua halina ushahidi kamili. Sijui unanielewa. Hebu ngoja nijaribu kuna mimi kufanya uchunguzi wangu.
Sasa hicho ndio ilicho sawa. Sasa Kazezengwa si rafiki yako? Kama yeye sio mshirikina, tafuta muda kaa naye Kazezengwa muulize. Tena unapomuuliza muangalie usoni kabisa. Naamini yani kama kuna kitu chochote kinachoendelea au kama kuna kitu anakifanya, lazima utagundua tu kupitia hata macho yake. Ila mimi nakuhakikishia jamaa yako Kazezengwa ni mchawi, tena mshirikina yule jamaa. Nakuhakikishia yani kuna muda mpaka naogopa ningekutana naye. Mimi nikajua unajua, afu ni rafiki yake wa karibu.
Basi ngoja tufanye uchunguzi, lakini tuachane na hayo masuala. Vipi sasa ndugu yangu, mambo mengine ya kimaisha?
Kama maisha hivyo hivyo tunapambana. Jua Yesu unaiona kali.
Au si?
Hey.
Nikupambana tu kwenye
Tunapambana, sema michongo yenu ndio hivyo migumu mwanangu.
Kazezengwa mpenzi.
Naam.
Mimi nimekuja tena kukuuliza kuhusiana na maneno yale uliyoongea pale siku ile chini ya mti tunakoonanaga pale. Sina imani kama ni ya kweli. Kwa nimekuja kutaka uhakika.
Maneno gani?
Wewe wakuuliza maneno gani? Wewe si ndio ulioniambia tuachane?
Mimi? Mimi Kazezengwa nimekuja kukwambia wewe hivyo?
Ndiyo, uniambia tuachane, unitaki tena nisikung'ang'anie. Na haribu sijui utaratibu gani kwenye familia zenu, ukanifukuza kama mbwa.
Mimi siwezi kuja kukwambia masuala kama haya. Mimi wa kukwambia kwamba wewe sikupendi?
Kwa maneno yale uliongea siku ile pale? Hapana. Yaani aliniumiza yale maneno kusema kweli. Yaani amekaa kwenye kichwa changu nikaona sikusikia vizuri, leo nije tena kwako nikuulize tena.
Sisi ndio mababu zako. Tutakuonyesha. Tutakuonyesha kama sisi ni wakina nani. Sisi tumetoka katika kilindi.
Hem, tuachane na hayo mpenzi wangu. Mimi siwezi kukuambia maneno kama hayo kwa sababu nakupenda sana, na kwa sasa hivi nipo katika mikakati ya kuhitaji tuje tuishi pamoja hapa.
Yaani hapa haiwezekani Debora akaolewa na Kazezengwa. Kazezengwa manake ni mchawi. Haiwezekani.
Yaani nilikuwa nimevurugwa, yaani hapa nipo nimechanganyikiwa. Debora tulikutana pale kisimani. Kaniambia wewe mwenzako unataka niolewe na Kazezengwa. Bwana wewe, sasa kwa niliona hapa taarifa zifike mapema.
Mapema inatakiwa zifike. Yaani hazilali.
Maanake bila hivyo
Haiwezekani mtu anatokea pu afu anayeyuka yeye. We nani kakwambia uliwaiona wapi?
shoga yangu, yaani sijawahi kuona, ndo kwanza namuona huyu baba. Yaani alivyo mzuri vile huyu kaka, mbona simuelewi?
Tuliza moyo. Usijali. Hapa cha kufanya ni kumfata zege halilali. Lazima tukaseme.
Mapema.
Yaani lazima tukaseme.
Maana zikichelewa nimekwisha.
Kama ndoa Yaani hapa ni kufanyeje? Ni kung'oa mguu wako? Twende tumfate huko huko.
Twende.
Twende.
Jamani, karibuni. Mbona hamkai, mko hima hima vipi? Mmeletea jipya gani tena?
Kwani hapa chini panakalika? Hata pakalika. Mimi nimekuja kukuambia shoga yangu, yule mwanaume ni mshirikina na maanisha Kazezengwa.
Kwanza subirishia hapo. Wewe si ndio uliniambia Kazezengwa mzuri, Kazezengwa hana baya, Kazezengwa mtu wa watu hapa kijijini. Au unamtaka mpenzi wangu we dada? Maana siku ile uliniambia ningekuwa mimi ningemkubalia leo leo. Sasa kwa taarifa yako, ile siku ile ulivyoniambia vile nikwambia ndo naenda kukutana naye pale sio nini? Amna, nilikuwa nishamkubalia. Au unataka kunibebea mpenzi wangu wewe?
Basi nisikilize. Ni kweli mimi ndo niliyekwambia kwamba yule mwanaume ni mzuri, hana shida, lakini mimi mwenyewe nimekuja hapa kukwambia kwamba yule mwanaume ni mshirikina, nimemwona kwa macho yangu mimi mwenyewe. Sasa hapo mawazo ya kwako shoga yangu, nimekuja hapa kukupa taarifa hizi. Sasa hapo kazi kwako.
Amna, siwaamini, amna wa kumwamini hapa.
Kweli mimi mwanzo kweli kabla yako ningekuwa nishamchukua, lakini nilivyomuona simtaki tena. Ndio maana nikasema ili niokoe kwenye hili janga, nimwambie na shoga yangu alijue hili. Sasa mimi nakuja tena hapa naonekana tena mimi mbaya.
Mwende tu, mwende, mwende. Naona mnataka kunifukuzia bahati yangu.
Mimi ni shoga yako, nimekuja hapa kukwambia ukweli, leo unanifukuza.
Mwende nyumbani kwangu, siwataki, muondoke.
Aya, utanikumbuka.
Aya, nikukumbuke wewe nani bwana alikuwa Magufuli? Yaani wadada wengine jamani wamejifungasha huko heba heba kuja hapa nyumbani kwangu. Oh, Kazezengwa mchawi. Huyu dada afu namshangaa huyu dada. Si ndio aloniambia Kazezengwa mzuri, Kazezengwa hana nini? Kazezengwa au ndo wale wanaosemaga kwamba ukipata mtu wako sahihi usimtangazie shoga yako. Maana ukianza kusema tu tayari wanaanza kutafuta visababu vidogo vidogo kumtenganisha mbali na mume wako. Yaani ule ndo mume wangu mtarajiwa, hapa simsikii nani, simsikii nani wala nani.
Unajua kuna mambo mengi sana nayasikia kuhusu wewe, kwamba wewe ni mshirikina. Na mimi ninavyojua washirikina wengi huwaga wanafanya vitu vyao kwa siri, lakini wewe unaonekana wazi kabisa unafanya ushirikina ambao unaonekana wazi kabisa. Sijui mara nyingine wanakuona umeshikilia sijui jungu, umeshikilia jungu sijui na moto. Watu wanatamaki wanakimbia. Yaani mtaa wote unaokuambia hayo maneno yapo. Sasa mimi nikaona mimi kama ndugu yako, kama rafiki yako, nikaona bora nikufuate nikueleze hili jambo. Je, ni sahihi?
Unajua nikwambie ndugu yangu Luvanda, mimi siwezi kukuficha jambo wewe. Hivyo vitu mimi nashinikizwa kufanya.
Unashinikizwa vipi? Mimi sijaelewa.
Yaani unajua haya mambo mimi nayakataa kabisa. Nayakataa, siyahitaji.
Na isitoshe hata wewe unafahamu jinsi gani mimi nampenda yule binti. Na yule binti hapendi hayo mambo. Sasa ikifikia muda mimi navikataa hivi vitu, lakini nashinikizwa kuvifanya, nashindwa nifanye nini sasa?
Sasa labda mimi nikugee ushauri ndugu yangu. Mimi nikupe ushauri. Hivyo vitu ni heri kabisa. Hata kama unavyo hivyo vitu watu wanakuona sio na majungu, kavitie moto vyote hivyo.
Inaweza ikasaidia
na uhakika 100% hivi vitu vyote vitapotea.
Lakini unajua ndugu yangu, hivi ni vitu ni hatari. Ni hatari sana. Na hata hapa ninavyozungumza na wewe, yawezekana niko matatani.
Wewe sikilize babu. Wewe mwanamume, yani mwanamume anapambana na vitu vigumu. Wewe haiwezi kukushinda hilo. Katie moto vitu vyote vile. Hamna kitu chochote kitakachokufuata. Hakuna uchawi kwenye moto babu.
Basi sawa. Ushauri wako mimi nitaufanyia kazi. Lakini unajua wewe huo unanipatia ushauri wewe. Yaani mimi nilivyokuwa na kudharau kwamba wewe ni mtu mfupi hivi. Naona kumbe unaongea vitu point sana. Sasa hivi naona akili yako ndefu.
Hizi sasa dharau.
Mimi kuna kitu nilikuwa naomba nikwambie. Maana kuna vitu navisikia sikia hapa kijijini kama sivielewi. Mariamu alikuja akaniambia, sikumwamini, na kaka naye akaja akaniambia vile vile naye. Na kama simwamini bora nije kukuuliza wewe mwenyewe.
Kakwambia nini?
Unakumbuka nilikwambia sipendi mambo matatu? Uhuni, uongo, ushirikina. Si unakumbuka vizuri? Lakini nimeambiwa ni mshirikina.
Debora mpenzi. Hivi lini utaacha kusikiliza maneno ya watu? Lini tutafuata maisha yetu? Katika maisha yangu mimi sijawahi mdanganya mtu. Mimi ni mshirikina? Nishakuroga? Ushaiona na pana ungo?
Hapana.
Ushaiona nimemroga nani hapa mtaani? Debora, wewe ni msichana ninayekupenda sana. Na watu mimi wananionea wivu kwa sababu mimi nina kipato kidogo hapa kijijini na hapa mtaani, lakini nina mpenzi mzuri kama wewe. Sasa kwa nini tufikie huko? Mimi nashindwa hata kukuelewa. Usione hizi familia ukafikiria wanakaa tu, ukafikiria hawagombani humu. Wanagombana sana mpenzi wangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Endapo sasa ukiwa unafanya hayo mambo mimi nashindwa kuelewa. Nisikilize. Mimi nahitaji tufunge ndoa. Sijui unanielewa mpenzi.
Kweli?
Nakuahidi.
Basi mimi nafurahi. Nafurahi sana kusikia hilo.
Lakini kuwa makini. Hakuna kitu ambacho mimi napendezewa na wewe kama ninavyokuwa na wewe tukikutana mpenzi. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nimekaa nimefikiria ule ushauri wako ulionishauri Bwana Luvanda. Nimeona niufanyie kazi.
Ushauri gani?
Kuhusiana na ule uchawi. Na mimi nimekaa nikatafakari, nikafikiria, kwa sababu kwa nini mimi niteseke? Kwa nini mimi nihangaike? Kiukweli makelele yakawa yamezidi katika akili yangu. Jamii ikawa yananifikiria vibaya. Mimi nimeamua kwenda kuvichoma vile vitu.
Unajua umefanya jambo la msingi. Umefanya jambo la msingi sana katika maisha. Yaani sisi vijana tunatakiwa tumiliki biashara. Umeona vijana wengine wanamiliki makampuni. Sio uchawi. Uchawi utakufikisha wapi wewe?
Mimi niliona fika kabisa nifuate ushauri wako, kwa sababu tangu nishauri kwamba nikavichome vile vitu, mimi naishi vizuri kabisa, yaani sina shida na hata yule binti naishi naye vizuri sana. Nampenda sana yule binti, nampenda kweli kweli, na natamani tuje tuishi maisha yetu kwa raha na mustarehe.
Ulichobakiza sasa ni kuingia kikamilifu kwenye dini. Achana kabisa na mambo hayo ya ushirikina, hayakufikishi popote.
Wewe kila siku unaongea pointi sana.